Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena, kama tunavyoona hapo juu ya ubao kwamba tunaendelea na somo letu la ilmu almirath, na tukiwa leo hii maudhui yetu itakuwa ni al-asabatu ma'al ghairi. Kwa siku ya jana tulikuwa kwenye darasa letu tuna al-asabatu bil ghairi, na leo hii tunaendelea na al-asabatu ma'al ghairi. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri, tumesema kwamba al-asabatu an-nasabia, wasaba unaohusiana na nasabu, yani na asaba wa nasabu, wamegawika au umegawika wasaba huo vifungu vitatu. Kuna al-asabatu bin nafsi na al-asabatu bil ghairi na kuna al-asabatu ma'al ghairi. Tumesema kwamba unaweza ukasema al-asabatu binafsihi, al-asabatu bighairihi na kadhalika. Ukitaka utasema al-asabatu ma'a ghairihi. Tunakusihi ndugu mtazamaji mpenzi wa somo hili la mirathi kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni kwa muda huu mfupi, na inshallah tutafahamu au tutakumbuka biidhnillah. Watukufu wana darsa, maudhui yetu ya leo hii juu ya somo hili la mirathi inasema al-asabatu ma'al ghairi, asaba kwa kuwepo mwenzake wa kike. Al-asabatu ma'al ghairi, asaba kwa kuwepo pamoja na mwenzake wa kike. Ina maana uasaba huu utakuwa umepatikana kwa sababu yule mwanamke kawa na mwenzake wa kike. Kwa maana uasaba huu utakuwa unahusiana na wanawake watupu, wale wanawake ambao tutawataja. Na tunasema kwamba al-asabatu ma'al ghairi sinfani, asaba ma'al ghairi, uasaba huu umegawika namna mbili. Maasaba ma'al ghairi sinfani, wamegawika namna mbili, yani asaba pamoja na kuwepo yule mwenzake wa kike, aswaba pamoja na kuwepo yule mwenzake wa kike, kwamba uasaba wake kaupata yule mwanamke, uasaba wake ameupata kwa kuwepo, yani kwa sababu ya kuwepo mwenzake wa kike. Hii lugha tunaikariri kwa sababu ukianza kufahamu tafsiri, tarajio utafahamu yale maelezo yanayofuatia. Al-asabatu ma'al ghairi, aswaba pamoja na kuwepo mwenzake wa kike. Kwa maana ule uaswaba yule mwanamke atakuwa kaupata kwa sababu ya kuwepo mwenzake wa kike. Sasa tunaanza kwa kusema hivi: al-asabatu ma'al ghairi, aswaba ma'al ghairi sinfani, wamegawika namna mbili. Kwa maana uaswaba unaoitwa al-asabatu ma'al ghairi umegawika namna mbili. Kwa lugha nyingine, maaswaba ma'al ghairi wamegawika namna mbili. Namna ya kwanza, al-ukhtu shaqiqatu Ni dada baba mmoja mama mmoja, awil ukhtu li abi, awil ukhtu li abi, au dada wa kwa baba mmoja, awil ukhtu li abi, au dada wa kwa baba mmoja, ma'al binti, atakapokuwepo pamoja na mtoto wa kike wa maiti. Kwa maana dada baba mmoja mama mmoja atakapokuwepo na mtoto wa kike wa maiti. Tumefahamiana? Au dada wa kwa baba mmoja atakapokuwepo na mtoto wa kike wa maiti, au mjukuu mwanamke huyu wa yule maiti ambaye anatokana na mtoto wake mwanamme. Tumefahamiana vizuri? Tunasema al-asabatu ma'al ghairi sinfani, maaswaba ma'al ghairi wamegawika namna mbili. Kwanza, al-ukhtu shaqiqatu, huyu ndiyo mmoja Dada baba mmoja mama mmoja, aina ya kwanza hiyo. Aina ya pili, awil ukhtu li abi, au dada wa kwa baba mmoja. Sawa, huyu dada awe mmoja au awe zaidi ya mmoja, lakini ma'al binti, atakapokuwepo dada baba mmoja mama mmoja pamoja na mtoto wa kike wa maiti, awe mmoja au awe wengi, au dada huyu wa baba mmoja atakapokuwepo pamoja na mtoto wa kike wa maiti, au mjukuu wa kike wa yule maiti atokanaye na mtoto wake wa kiume. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hiyo huyu dada atakuwa ndiye asabatu ma'al ghairi, wa baba mmoja mama mmoja, kwa vile kakutana na mtoto wa kike wa maiti au mjukuu wa yule maiti ambaye ni mwanamke vile vile, au huyu dada huyu wa baba mmoja huyu, endapo kakutana wakawa wote ni warathi pamoja na mtoto huyu wa maiti, awe mmoja wa wengi, au kakutana na mjukuu huyu wa maiti, awe ni mmoja au wengi. Tumefahamiana eh? Ala sabili mithali, mtu kafa. Amthila, mifano. Hunaka amthila. Sasa kuna mifano hii inasema, mtu kafa akaacha ukhtun shaqiqa, ukhtun shaqiqa. Tumefahamiana? Halafu akamuacha na nani? Bintu. Au tuseme mtu kafa akaacha bintu, halafu akamuacha ukhtun shaqiqa, ukhtun shaqiqa. Kafa mtu akamuacha bintu au akamuacha na akamuacha vile vile ukhtun shaqiqa. Kafa mtu akamuacha mtoto mmoja wa kike na dada mmoja, baba mmoja, mama mmoja, na dada baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo bintu hapa tutampa fungu lake lipi? La nusu. Na dada hapa wa baba mmoja mama mmoja atakuwa ni nani? Ni aswaba. Tumefahamiana? Kwa hiyo huyu hatumpi fungu, tutaona sheria hapo. Kwa hiyo mali hii tunasema itagaiwa mafungu mangapi? Mawili. Itagaiwa mafungu mawili. Tumefahamiana eh? Nusu ya mbili ni ngapi? Ni moja, na itabakia ngapi?
Moja. Kwa hiyo hapa dada ataichukua hii moja kwa njia ya uaswaba, wala hatopewa fungu hapa. Tumefahamiana? Kiasili huko kama siyo huyu ni mtu wa nusu, fungu la nusu katika watu watano wenye kurithi fungu la nusu. Lakini kwa vile dada wa baba mmoja mama mmoja kakutana na bintu, basi hapa dada huyu wa baba mmoja mama mmoja yeye atakuwa ni asaba, wala hatorithi kwa fungu, hata kama itakuwa kama kwa fungu ndio vile vile, lakini hatumpi kwa fungu. Hapo pazingatiwe vizuri. Au mfano wa pili kwa dada huyo, kafa mtu kaacha bintu ibni, kafa mtu kaacha bintu al-ibn, lakini akaja akaacha ukhtun shakika, awe mmoja au wengi. Na huku vile vile hawa watoto awe ni mmoja au wengi. Hapa tunatoa mfano utakaokuwa hauna kuja kuvunja ndani yake. Umefahamiana? Kafa mtu huyu akaacha warathi hawa wawili, kaacha mtoto wake mmoja wa kike, lakini na akaacha dada baba mmoja mama mmoja. Nafahamiana vizuri. Bintu libni ni mtu wa nini? Wa nusu. Tumefahamiana. Kwa hapa njia ni nyeupe, ni mtu wa nusu kama tulivyoona, bintu ni mtu wa nusu, na kuna wakati bintu libni kama hayupo huyu au hawapo wengi, urithi nalo ni fungu la nusu. Kwa hiyo hapa ukhtun shakika yeye atakuwa ni nani? Ni asaba, na aslul masala itakuwa ni ngapi? Ni mbili. Nusu ya mbili ni ngapi? Moja, na imebakia moja, ataichukua kwa uaswaba dada huyo wa baba mmoja mama mmoja, wala sio kwa nini? Kwa fungu. Mifano hii ilikuwa ni ya aina moja ya asabatu mal ghairi, ambaye kwa hapa tumemkusudia al-ukhtu shaqiqa. Sasa tunakuja mifano kama hii. Kafa mtu akaacha mtoto mmoja wa kike, lakini akamwacha ukhtu linani? Liabi, akamwacha ukhtu liabi. Kafa mtu kaacha bintu na akaacha ukhtu liabi. Tumefahamiana vizuri? Kaacha warathi wangapi hao? Wawili, mtoto wake wa kike mmoja na dada yake mmoja wa kwa nani? Wa kwa baba. Na tunasisitiza hawa hata wangelikuwa ni wengi na hawa ni wengi, tunapunguza kwa sababu tukizidisha ubao wetu ni mdogo, inaweza kuja kutokezea tashihi, na hatutaki tuondoshe tulivyoweka juu. Kwa hiyo bintu hapa ana nini? Ana nusu, na ukhtu li abi ana nini hapa? Ana waswaba. Kwa hiyo mali inasema igaiwe mafungu mangapi? Mawili, kwa sababu ya kupatikana fungu la nusu, na nusu inatokana na mbili. Kwa hiyo nusu ya bintu ni moja, na kilichobakia ni ngapi? Ni moja. Itakuwa ni ya nani hiyo? Ya dada wa kwa baba. Kwa hiyo huyu dada wa kwa baba kwa mfano huu wa kwanza, huyu ni asabatu mal ghairi wa asaba, na hapa kadhalika amekuwa ni asabatu mal ghairi, na kadhalika hapa amekuwa ni asabatu maa al ghairi. Wanawake watupu hawa. Kuna msemo husemwa kwamba mtoto wa kike hamalizi mali. Sio kweli. Mwanamke anaweza kuimaliza mali, tena wala si kwa njia ya radi, huko radi mbali huko, kwa njia hii ya kawaida, kwamba katika aina za maswaba wa nasabu, basi alasabatu mal ghairi, waswaba huu nakuwa ni wanawake watupu kama tunavyoona, au mnasemaje? Wote wanawake. Sasa msemo ule wa vigogoni kwamba mwanamke hamalizi mali sio sahihi, tutazidi kuona hapo mbele. Sasa Tunaye tena huyu mtu kafa, kaacha bintu ibni sasa, au vipi? Kaacha bintu ibni na akamwacha ukhtu li nani? Li abi, akamwacha ukhtu li abi. Kafa mtu akaacha watu wawili hawa, mtoto wake, mjukuu wake wa kike kwa hapa ambaye ni mmoja, lakini hata wangelikuwa ni wengi vile vile, waswaba kwa huu haujaondoka eh? Fungu lingelibadilika nikaa thuluthani, lakini waswaba huku ungelikuwa haujaondoka. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo bintu ibni ana nini? Ana nusu. Ukhtu li abi ana nini? Waswaba. Na asli masala itakuwa ni ngapi? Mbili. Nusu ya mbili ni ngapi? Moja. Na tutaona imebakia moja ambayo itaichukua ukhtu li abi kwa njia gani? Ya wasaba, wala sio kwa fungu. Watukufu wanadarsa na wapenzi watazamaji, leo hii kama tulivyosema, mada yetu inahusiana na somo hili la ilmu ya mirathi, tukiwa tuko kwenye maudhui au anwan al-asabatu ma'al ghairi. Na tukiwa tunaendelea na mlango huo ili tupate kuweka, tunasema kwamba fal akhawatu daiman asabatun ma'al banati, madada wale wa baba mmoja mama mmoja, au madada wale wa baba mmoja mama mmoja, au madada wale wa kwa baba mmoja, katika hali ya kudumu wanapokutana na watoto wa maiti au wajukuu wa maiti, wao wanakuwa ni nani? Ni maaswaba. Al-akhawatu ma'al banati aswabatun, chukua hiyo sheria. Al-akhawatu ma'al banati aswabatun, madada pamoja na kukutana na watoto wa kike wa maiti au wajukuu watupu ambao hawana muasibu, wao wanakuwa ni maswaba. Sasa sheria yao hawa, falahunna ma abqatil furudhu, watakuwa wana kile kilichobakishwa na wenye mafungu. Kama hapa mwenye fungu alikuwa ni bintu, angalieni huku, kama hapa mwenye fungu alikuwa ni bintu, kwa hiyo wao wanachukua kilichobakia. Na hapa mwenye fungu alikuwa ni bintu libni, akichukua moja, wao wanachukua moja iliyobakia, wa hakadha. Tumefahamiana hukumu ya akhawatu wanapokutana hawa pamoja na nani? Watoto wa maiti wanawake watupu au wajukuu wa maiti wanawake watupu watokanao na mtoto wake mwanamme kwa yule maiti. Sasa wa in istaghraqatil furudhu tarikata sakatna, pale ambapo mafungu ya warathi yamemaliza chote kilichobakia, wataanguka. Tumefahamiana eh? Asabatu ma'al ghairi, hukumu yake maasaba hawa, kama wenye mafungu mathalani walikuwa ni wengi, kikamalizika chote kilichoachwa, wao watafanya nini? Wataanguka. Kinyume na wale maasabatu bil khairi, wale ndo kuna yale masalatu almushtaraka ambao tutakuja kuyaona huko mbele insha Allah. Na tunamalizia kwa kusema wa haithu saratil ukhtu shaqiqatu, na pale ambapo atakuwa sasa kawa dada baba mmoja mama mmoja, asabatan kawa ni aswaba ma'al ghairi, yani kawa asabata ma'al ghairi, sarati kal akhi shaqiqi, atakuwa na nguvu ya akhu ashaqiqi, atakuwa ni kama akhu shaqiq. Tahajubu al-ikhwata li abi, atawazuia makaka wa kwa nani? Wa kwa baba mmoja, dhukuran kanu au inatha, wakawa ni wanaume au ni wanawake, wote watazuiliwa wale. Tutaona mfano. Wa man ba'dahum min al-asabati, na walio baada ya hao katika nani? Maaswaba. Na walio baada ya hao katika nani? Maaswaba. Tujalie Nafasi imekuwa ni ndogo. Tujalie mtu kafa akaacha bintu. Kafa mtu akaacha nani? Bintu. Lakini akaja akaacha na ukhtun shaqiqa. Tumefahamiana eh? Akaja akaacha na ukhtun shaqiqa, lakini kwa bahati nzuri akawa pana na akhu li abi. Tumefahamiana? Pakawa pana akhu li abi. Basi hapa bintu atachukua nini? Nusu. Huyu atakuwa ni nani? Aswaba. Akhu li abi atakuwa hapati kitu, kwa sababu ukhtun shaqiqa amekuwa na nguvu ya kaka yake akhun shaqiqa, na akiwepo akhun shaqiqa, akhu li abi hufanya nini? Huanguka. Tumefahamiana? Ndio mfano ule ambao huwa tunautaja mara nyingi, umetokezea kwa upande wetu na akhu li abi. Tumefahamiana? Wajomba hawa wakataka kufanya tabu sana kwamba wanaona kama wao ndio maaswaba, kumbe wao wamezuiliwa na dada baba mmoja mama mmoja, kwa sababu wanasimama na nguvu kwa nguvu ya nani? Kaka yake baba mmoja mama mmoja, na daraja ya mirathi akiwepo kaka baba mmoja mama mmoja, kaka wa kwa baba anafanya nini? Anaanguka, anakuwa ni mahjubu. Kadhalika nafasi hii angelikuwepo pengine ibnul akhi, tena iwe ibnul akhi shaqiqa mathalan, ibnul akhi ashaqiq, tumefahamiana? Au awepo ibnul akhi li abi, ndo kabisa baba yake kazuiliwa, au ibnul akhi li abi ndo kabisa, au awepo ammi ndo kabisa, ammi anazuia na akhun shaqiqa, au sio? Ehe. Kwa hiyo kwa mkutano huu al akhawatu ma'al banati asabatu, basi hawa wote hawatorithi. Kila anayezuiliwa na kaka yake huyu wa baba mmoja mama mmoja atazuiliwa na ukhtun shakika. Pafahamike vizuri hapo sheria. Wa idha swaratil ukhtu shaqiqatu asabatan ma'al ghairi, atakapokuwa kawa ukhtun shakika ni asaba kwa kuwepo mwenzake wa kike. Tumefahamiana? Sheria inasema swarat, atakuwa huyu ukhtun shakika kal akhi shaqiqi, ni kama kuwepo kwa akhun shaqiq fil quwwa, katika nini? Nguvu. Kwa hiyo fatahajubu man ba'dahu, atawazuia walio baada yake. Nao ni nani walio chini yake? Sasa akhun li abi, tumefahamiana, na ibnu akhi shaqiq na ibnu akhi li abi, ammi, ibnu ammi shaqiq, ibnu al-ammi li abi, wote watopata. Na hapa tunakariri kwamba ile dhana ya kuwa mwanamke hamalizi urathi si kitu sahihi. Kuna wakati mwanamke anamaliza urathi wote. Tumefahamiana? Anaweza kuuliza sasa, mimi tena basi nisije nikamuozesha dadangu, akija akitaka mume muozeshe, wali hauondoki. Tunazungumzia kitu nini? Haki ya mirathi. Akhira al-akhiri tunasema vile vile, wa haithu swaratil ukhtu li abi asabatan mahal ghairi, na pale ambapo atakuwa ukhtu li abi kawa ni aswaba pamoja na kuwepo yule mwenzake wa kike, wasaba wake kaupata kwa sababu pana mwanamke mwenzake ambaye ni mtoto wa maiti au watoto wa maiti wanawake au mjukuu au wajukuu wa maiti wanawake. Kadhalika sarat kal akhi li abi, atakuwa huyu ana nguvu kal akhi li abi, kama nguvu za nani? Kaka wa kwa baba mmoja. Kwa hiyo tahajubu abna al ikhwati. Tumefahamiana?
atawazuia watoto wa kaka, atawazuia watoto wa nani? Wa kaka. Tunarejea tena, wa haithu sarati al-ukhtu li abi asabatan, na popote atakapokuwa ukhtu li abin asabata kawa ni asaba ma'al ghairi, kwamba keshakuwa sasa ni asaba ma'al ghairi. Angalieni hapa, keshakuwa hapa asabata ma'al ghairi, na hapa kawa ukhtu li abi asabata ma'al ghairi. Swarati kal akhi li abi, atakuwa nguvu yake ni kama kuwepo kwa nani? Kaka wa kwa baba mmoja. Kwa hiyo tahajubu abnaa, tuliacha neno pale, tahajubu abnaa al-ikhwati, atawazuia watoto wote wa makaka, kwa sababu daraja ya mirathi akhu shaqiqa alafu akhu liabi. Sasa ikiwa ukhtu liabi kakaa nafasi ya kwa nguvu ya akhu liabi, kwa hiyo ibnu akhin shaqiqa atawazuia. Tumefahamiana? Na atawazuia na wanawe. Ibnu akhi liabi atamzuia amu shaqiq, amu liabi atawazuia na watoto wa maami wa aina zote mbili. Pa kuandika pamekuwa hapana, lakini tuchukue sura ya mfano huu huu. Tujalie mtu kafa kaacha bintu na ukhtu liabi. Tujalie hapa penye ukhtu shaqiqa pana ukhtu liabi. Tumefahamiana eh? Sasa huyu atakuwa na nguvu ya kaka yake. Huyu ukhtu liabi atakuwa na nguvu ya nani? Kaka yake. Ndio mfano wetu, hatutaki tufute na ushapanguka. Kafa mtu hapa chini eh? Panatosha au tuchukue juu? Haya, kafa mtu akaacha bintu, tumefahamiana, akaacha nani? Bintu, alafu akaacha nani? Ukhtu, ukhtu liabi. Tayari hapo? Kwa hiyo hapa bintu anarithi nini? Fungu la nusu. Huyu anakuwa ni nani? Asabatu mal ghairi. Kwa hiyo watakaozuiliwa na akhu liabi atawazuia yeye, kwa sababu huyu ana nguvu ya nani? Kaka yake wa kwa baba mmoja. Sasa akhu liabi anaanza kumzuia ibnu akhin shaqiq, au sio? Ibnu akhin shaqiq, hata akija ibnu akhi liabi, tumefahamiana. Kadhalika wakaja kina maami hao shaqiq, ami liabi, ibnu ammi shaqiq, ibnu ammi liabi, wote hawapati. Kwa hiyo na hapa tunasema tunaondosha ile dhana walioizoea watu vijiweni kwamba mtoto wa kike hamalizi nini mali, mwanamke kwamba hamalizi mali. Hatuendi kwenye radi kwanza, hapa hapa kwenye waswaba kwamba mtoto wa kike, yani mwanamke, anaweza kuimaliza mali yote. Almuhimu tu tufahamike kwamba tulikuwa leo tuna alasabatu ma'al ghairi, aswaba pamoja na kuwepo yule mwenzake wa kike. Ina maana waswaba huu unahusiana na wanawake watupu, na ndiyo tukaelezwa kwamba alasabatu ma'al ghairi sinfani, waswaba ma'al ghairi umegaika namna mbili. Namna ya kwanza al-ukhtu shaqiqa, tumefahamiana, au al-ukhtu li abi. Ina maana al-ukhtu shaqiq, al-ukhtu li abi ma'a al-binti, huyu atakapokuwepo pamoja na mtoto wa kike wa maiti, awe mmoja wengi au binti al-ibni. Kadhalika au al-ukhtu li abi ma'a al-binti au binti al-ibni. Tumeandika hivi kwa sababu ya nafasi ya ubao wetu, Lakini ala kulli hali, kwa yule mwenye kusoma na kupenda somo hili la mirathi, tunatarajia atakuwa amepata fikra yoyote. Akienda kusoma kitabu chochote huko cha mirathi, basi ataunganisha ile fikra aliyoipata hapa na yale yaliyoandikwa kule. Kwa hiyo kwa leo tutaweka hapa kwenye somo letu hilo la mirathi. La yasauni illa an ashkurakum jami'an bihusni istimaikum wa hudhurikum wa ittibaikum, wa asalullaha alazima an ta'umma alfaidatu alaykum jami'a, wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.